Munonga omwojo wangye mama.
Webare maama.
Ndi ngu byona byona nabireeba.
Nabireeba.
Mukama akuhe
Ninkumisinga.
Mwebare kunyagariza Success, Mukama akuhe omugisha.
Webare.
Nantondi.
Jamani, watu wangu, love of a parent. Yani sijui kama wewe mahali huko huwa unafikiria mzazi wako, yani una feel so touched. So acheni niwaambie, huu kijana anafanya mtihani and her mom anafanya kazi Dubai, na akafikiria tu acha surprise mtoto wake, akatuma hao watu wenye huwa ana surprise watu kama Moya David. Najua wengi wanamjua Moya David na huwa ana he's a dancer na pia huwa anatumiwa na watu wengi kwenda kusurprise familia zao. So huu mama alitafuta mtu aende asurprise huu kijana. Imagine huu kijana, unaona venye analia. Yani you can just imagine huu mtoto amemiss mama yake aje. Hmm? Surprise hata si nini, si yani si kitu kubwa cause unaona huu kijana kuna mahali hata ameletewa iPad, but kuna mahali tu niliona ameweka hiyo iPad chini akaendelea tu kuongea na mama yake. Yani imagine, okay, wewe na mimi tuko hapa. Mungu ametupatia wazazi, they are there, our parent. Sijui wewe huwa una treat mama yako aje ukiwa pale, maybe unamuona each and every day, unamuonanga kama ni mtu wa dhamana ama kitu ya maana kwa maisha yako, huo mzazi mwenye uko na yeye hapo. Acheni niwaambie watu wangu, unaona Mungu akikupatia kitu, hata si kitu, unaona heshima. Heshima ni kitu ya maana sana kwa wazazi wetu, our parent. Hakuna kitu poa kama kuwaheshimu, kuwapatia love. Na kama Mungu amekubariki, at least ukipata kitu, make sure unagawa na mzazi wako. Hmm? Usikule tu peke yako, gawa na yeye. 'Cause acheni niwaambie, some of our parent really go through a lot kutupigania. Hmm? Unajua hata kuna wazazi wengine nasikianga mtu yani anaweza hata toa nguo juu ya mtoto wake. Mwaisikia mama mwenye alichemshanga mawe. Yani ashajaribu kila kitu, amejaribu amejaribu kabisa, and to give her kids hope, ndio awapatie ile hope at least kesho ikuche. Uniambie huyu mama alikuwa amejaribu aje? Hmm? Ndio apatie watoto wake hope, aliakisha moto, akaakisha moto, akaweka jiwe kwa sufuria. Watu wangu nilishikana, I'm very very sorry for that. So nilikuwa nawaambia hivi, the love of a parent. Huo mama alichukua jiwe akaweka kwa pot, kwetu tunaziita nyungu, akaiweka kwa pot, alafu akaakisha jiko na akaeka maji. Sasa hiyo mawe ikachemka ikachemka, ile tu kupatia watoto hope, imagine kuwapatia hope. Mpaka sasa kukakucha, kukakuwa asubuhi. So venye kulikuwa asubuhi, mama tu akaenda kutafutia watoto wake tena, unaona. So acheni niwaambie, alafu pia sisi like watu wenye tuko huku Gulf, watu wenye tunafanya kazi, watu wenye wako US, watu wenye wako Middle East, Europe, wherever. Kama umeacha mtoto wako nyumbani, oh my God, acheni niwaambie, I think the best thing ni kukuwa tuna keep communication na wao, because for them it's very very hard. Niambie huu mtoto maybe ako pale, kuna watu maybe wana mistreat, kuna venye hata mtoto sometimes anaendanga huko anafanyiwa kitu, anataka that love ya mzazi wake, at least umwambie pole, umwambie don't worry, kila kitu itakuwa sawa. Unakuwa pale, yani unajua mtoto kuna that ka feeling mtu akifight kama mimi. Ayaya, acheni niwaambie watu wangu, mimi huwa sometimes huwa na feel tu vizuri cause baba yetu huwa anatupigania. Ayayayaya, baba yetu. Alafu baba yetu hata saa hizi mimi ni mtoto kabisa, yani anatuonanga sisi ni watoto, that love of a parent ile, yani Hakuna kitu poa kama kukua karibu na mtoto wako, but because of the situation, let's always make sure our watoto wetu tunawapatia the best, especially venye niliona huo mzazi at least ametumanishia mtoto wake success, amembuyia iPad, yani amembuyia vitu pale, yani unaona huyu mtoto yani amefurahia mpaka yani analia, unaona ukweli. It's just love. Yani huyu mtoto amefurahia sana. Ni ile furaha. Acheni tukuange na sisi watu wenye at least tuko wazima, pia tukue tuna surprise wazazi wetu, because wazazi wetu pia walitu surprise. You never know, maybe mzazi wako yani alijitahidi kitu akufanyie kitu, maybe akufanye maybe hata ukue happy, but we hata huku realize. And I know wazazi wetu sana huwa wanajinyima sana, wengine wanajinyima ndio watoto sisi tusome, wengine wanajinyima hata wanakosa kukula ndio at least wapate chakula ya watoto. By the way, I do remember kwetu nyumbani baba yetu sasa, unajua most of the time yeye ndio sasa alikuanga anamaliza kukula wa mwisho. Mi sijui kwa nini hata wa leo yeye ndio alikuanga yani anamaliza kukula wa mwisho, sijui kwa nini. So yeye like sasa kuna ile time tulikuanga hakukuanga na pesa sana, so akimaliza kukula alikuanga anabakisha kaugari hapo, kama ni ugari tumekula ama ni nini, anabakisha, si ati ameshiba, but anabakisha ndio mtu mwenye hajashiba achukue hiyo akule. Unaona, imagine that love. So acheni sisi tukue, yani tujaribu kubalance. Sisi watoto pia tupende wazazi wetu, na pia wazazi wetu, na pia wazazi na sisi tupende watoto wetu. Yeah, so guys, hiyo video yani imefanya nikuwe so so emotional. Yani nikaangalia side zote nikaona, oh my God. Oh, it's so touching. Yani mpaka nikafeel nikasema, oh my God, I need to surprise my daughter. Yani nafaa nimfanyie ile surprise kubwa. Ile kitu unajua surprise kubwa yenye alikuanga nayo, alikuanga anataka bike mtoto wangu, but I thank God nilimnunulia bike. Yeah, but soon nitamsurprise na kitu ingine. Ile tu nitaenda nimuulize, mama unataka nini? Aniambie. Ah, huyo hata saa zingine hata anaweza kuwa ni kitu ya kukula. So nitamsurprise, I'll do a big surprise for her. Ndio at least nione pia na yeye reaction yake. Yeah. Although kana kuanga ka don't care kiasi, ni ka don't care. Yeah, but pia yeye najua anaweza furahia kufanyiwa surprise. So guys, let's spread love. You know, I always talk about love. Hakuna kitu poa kama kukuwa na love kwa hii dunia. Unaona, tukipendana sisi wote, sisi tupende wazazi, wazazi watupende, tupende majirani zetu, tupende marafiki zetu. You know, tukuwe na that love. Hakuna kitu poa, because when there is love, there is peace. Where there is love, pia kuna ile protection, because unajua huwezi taka kuona mtu mwenye unapenda akifinyiliwa ama akitreatiwa vibaya. So guys, let's spread love, na nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Much love and take care. Bye bye.